Akizungumzia vitunguu hivyo, kaimu mkuu wa kitengo hicho Bi Hawa Suleiman amesema tani hizo vitunguu vimegundulika Oktoba mwaka jana baada ya Bwana Abdallah Saidi Suleiman kuingiza nchini kontena mbili kutoka China. Bi Hawa amesema kontena hizo zilikosa baridi ndiyo chanzo cha kuharibika kwake.
Kuteketeza vitunguu thomu ambapo vimeingia tani 28 vitunguu vinatoka China, ambapo vitunguu hivi viliharibika kwa kukosa baridi. Sasa kuharibika vimefanya ukungu, havifai kutumika kwa matumizi ya binadamu. Sasa ndo tumeamua tuviteketeze. Wito wangu kwa wafanyabiashara wawe makini tu katika uingizaji, lakini hii imetokezea ni kama bahati mbaya, kontena kufeli kwa baridi.
Baadhi walioshiriki katika kuangamiza vitunguu hivyo huko Unguja Ukuu wamewaonya wananchi kutotumia vitu vinavyothibitishwa kuwa na madhara kwao.
Zetu kwamba watu wasivitumie kwa matumizi ya kula, kwa sababu ukisikia kitu hakifai kwa matumizi ya binadamu basi ni hatari sana. Kwa hivyo mara zote tunapofanya mambo yetu haya huwa tunashirikisha masheha, kuwa wao masheha ndio eneo lao, ili watusaidie ulinzi, wasiingie watoto humu, kwamba kuna vitu vya kuchezea, vyakula ni hatari kwa maisha. Kama nilivyosema, tunaangamiza ili kwa kunusuru maisha ya binadamu wote.
Biashara na Uchumi ni Beatrice George wa ZBC.